Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umetulinda katika kipindi hiki kigumu toka tulipoondokea na ndugu yetu, mdogo yetu, tu dada Mramba. Tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Tunaomba neema yako Mungu ikaendelee kutembea pamoja nasi, na sasa tunapokwenda kulitafakari neno lako la uzima, likafanyike kuwa faraja katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, na kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kwa wale ambao na Biblia, tutafakari neno la Mungu kwa dakika chache. Kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 3. Kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 alafu aya ile ya kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole wafiwa, ndugu wa marehemu na wote waliohuzunishwa na kifo hiki. Nakumbuka siku ya Ijumaa nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa pale Mloganzila nikiwa nimeenda kumtazama kulingana na taarifa niliyopewa na dada zetu. Nilipofika saa 2, muda wa kwenda ulikuwa umeisha, lakini nikaongea na wale maskari nikapewa ruhusa ya kwenda, na nilipoingia nikaona hali yake, nikamuuliza daktari, akanijibu. Na ilipofika saa 10 daktari yule akanipigia simu akaniambia, Recho hatunaye. Bwana asifiwe. Kwa nikawapasha wengine taarifa, wakiwepo dada Grace na wengine, tukalipokea kwa huzuni. Tuseme kwamba kifo ni jambo ambalo halizoeleki, na hasa linapotokea kwenye familia, na kinachotuumiza ni mahusiano tulio nayo kati ya sisi na aliyeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukilisoma neno la Mungu ambalo nimelisoma, anasema kwa kila jambo linao wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ameweka wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati na tafakari hili neno, nilikuwa na kwamba mwanadamu anazo siku 3 duniani. Siku ya kwanza ni siku ambayo mwanadamu anakuja duniani. Ni siku ambayo hatuwezi kuielezea sana, kwa sababu ndio kwanza mtoto anazaliwa, anaingia katika ulimwengu ambao hajui yaliyoko ndani yake. Bwana asifiwe. Na hata kama akihitaji kitu chochote, yule mtoto ataonyesha ishara kama kulia. Kuna namna ambayo mlezi au mzazi atajua kwamba huyo mtoto kuna kitu anahitaji, hata akiwa amejikojolea. Bwana Yesu asifiwe. Na ile sauti au yale mahangaiko yatamfanya mzazi au mlezi ajue ya kwamba mtoto kuna kitu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii ya kwanza ya mtu kuingia duniani ni siku ambayo chochote mtoto anachokihitaji anategemewa yule anayemlea pale yule mtoto. Sasa kuna siku ya pili ya mtu kuishi duniani.
Na hii siku ni muhimu sana kwa sababu ndio siku ambayo tupo wote hapa. Haleluya kanisa. Ni siku ambayo wote tunaishi sasa. Ni siku ambayo kila mtu anayo maamuzi ya kufanya chochote. Aende kutafuta uso au asiende. Wakati ukiwa mtoto unaweza ukaulizwa kwa nini hujaenda kanisani? Kwa nini hujafanya kile? Ulijifunza nini leo Sunday school? Lakini unapofikia siku hii ya pili, unapokuwa na maamuzi
Yako, unaweza hata ukabadilisha
kubadilisha dini yako, ukawa Muislamu,
ukawa dini yoyote ambayo ipo,
mradi tusivunje sheria. Bwana Yesu, haleluya kanisa. Lakini siku hii watu,
Hawaitafakari sana, kwa sababu ni
siku ngumu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni siku ngumu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo siku unayoandaa mwenyewe siku yako ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo Recho siku ya kwanza. Alikuwepo Recho siku ya pili. Alikuwa na maamuzi ya kufanya chochote siku ya pili. Kwa lugha nyingine naweza nikasema Recho mahali alipo ni matokeo ya siku ya pili. Kanisa, tunaenda sawa? Mahali alipo ni matokeo ya siku ya pili alipokuwa duniani. Alisikia injili ikihubiriwa. Hata kama kuna namna ambavyo alikuwa busy haendi kanisani yamkini, lakini najua alikuwa anaenda, atasikizishwa kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye social media, atasikizishwa neno la Mungu. Yaani Mungu atasababisha huyo mtu asikie neno la Mungu. Swala la kugeuka, kubadilika ni huyo mtu mwenyewe. Hatashikiwa fimbo kwamba okoka, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kusikia fimbo mtu mwingine kwamba mpokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapoondoka mtu, hatuna maombi sisi tunayoweza kuomba yakabadilisha safari aliyojichagulia mwenyewe alipokuwa siku ya pili. Huwa tunadanganywa na baadhi ya madhehebu, dini zingine, wanasema tumwombee marehemu au twende tukaombe kaburini. Yale tu ni maigizo. Lakini kiuhalisia mtu anapokufa, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikasema siku ya pili ni siku ngumu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni siku ambayo unaweza ukawa mtaabishaji au ukawa mwezeshaji wa watu wengine. Ni siku ambayo unaweza ukamfanya mwingine ajute, alie, apate shida, aumie, apoteze maisha. Unao uwezo wa kusababisha mtu aliye machozi. Unao uwezo wa kumfanyia mwingine ukatili wa namna yoyote ile ambao unaweza ukamfanyia, kwa sababu uko siku ya pili. Sasa tunaenda sawa? Ukiwa siku ya pili ni nyakati ambazo unatakiwa kuwa makini mno. Mtu mwingine asitaabike kwa ajili yako.
Kuna mahali ambako
Ilikuwa inasomwa, nafikiri wale watu wa salamu kwa wanatoa salamu kwa kumsifia marehemu kwa mambo mema mema mema, lakini kuna vijana walikuwa wamekaa nyuma wakasema, tuulize sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo mnayosema ni tofauti na vile sisi tunavyofanyaje, tunavyomjua. Huyu mtu ametabisha watu, huyu mtu ameendea wengine kwa waganga, huyo mtu analoga kaya za wengine, huyo mtu hana furaha na watoto wengine wanapofanikiwa, wanapokuwa shuleni, wanapokuwa vyuoni, hana furaha. Anatamani aende kwa waganga awakwamishe. Ni mkwamishaji huyo, sio mwezeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Una uwezo wa kufanya hayo yote kwa sababu uko siku ya pili. Lakini kuna siku ya tatu ambayo itakuja kwa kila mmoja wetu. Hiyo siku ya tatu tutakusanyika kama vile tulivyokusanyika tukiomba kwa ajili ya maisha yetu. Kwa sababu hapa tulipo hatusemi tena kwa ajili ya aliyelala. Tunasema kwa ajili ya walio hai, ya kwamba waache njia zao mbaya, Kwa sababu iko siku ya tatu. Matendo tunayoyatenda tuyache mara moja kama ni mabaya, kwa sababu iko siku ya tatu, lazima itakuwa, lazima itakuja, haijalishi ni wapi, saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haijalishi ni asubuhi, mchana au jioni au usiku, lakini lazima siku ya tatu itakufika. Nilikuwa nawaambia watu mahali, fanya unavyoweza kufanya. Mwaka jana nilienda Moshi mahali fulani, nikakuta
Familia moja, ile familia
ina wadada wazuri, na wanapoolewa mahali kokote wanapokwenda, hata kama hao waliowaoa ni matajiri, wanakuwa maskini. Kwa hiyo wanarudishwa nyumbani kwao. Yaani unaondoka kwe
unaenda kuolewa na mtu
ambaye ni tajiri, lakini ghafla yule ambaye ni tajiri anakuwa maskini, lazima anarudishwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtaabishaji mmoja amekaa mahali akisababisha
na anafuraha
kuna mateso kwenye familia za wengine. Nakumbuka binti mmoja alijua ya kwamba kwetu hivi ndivyo vilivyo. Alipoona mume wake amefilisika sana, yule dada akaamua kwa benki, kwa sababu ni mfanyakazi wa huko benki, akakopa milioni 40 anunulie mume wake kosta kwa sababu amekuwa maskini. Alipoinunua ile kosta, ndani ya wiki mbili iko juu ya mawe, imeharibika. Alafu alipoiuza ile kosta, aliyeinunua anasema sijawahi kuona kosta nzuri namna hii, inapanda milima vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtaabishaji mmoja anayesababisha hayo. Kanisa, tunaenda sawa, tunaenda sawa. Kwa hiyo yote unayoyafanya ujue unajitengenezea mwenyewe njia. Yote unayoyatenda leo ujue ya kwamba unatengeneza siku yako ya tatu utakapoondoka kule unapokwenda. Nilikuwa naambia mtu mmoja, mtu anapokaribia kufa anaona anapoenda. Ulimwengu wake wa roho unafunguka, anaona njia anayoiendea. Kwa hiyo ghafla unakuta yule mtu anapambana kwa sababu anaona ulimwengu wa giza na majeshi yake ya pepo wabaya yanavyokuja kumpokea. Yule mtu hataki kwenda, anapambana sana, saa zile roho yake inatoka. Lakini yuko mtu mmoja ambaye roho yake inapotoka anaondoka akiwa na furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe. Rachel aliona anapokwenda na aliaga. Aliaga siku, nafikiri kama siku tatu kabla, na ndugu zake wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mashaka, alikuwa anatupigia simu tuombe naye. Hatuna mashaka mahali alipo. Sijajua upande wako wewe utakapoondoka, iwe ni leo au ni kesho, utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari kwenye Biblia, nafikiri kitabu kile cha Luka ule mlango wa 20 mstari wa 16, kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa mtesi. Biblia inasema siku moja alikufa. Alafu na maskini mmoja anaitwa Lazaro pia naye alikufa, wote walikufa. Alipokuwa kwenye mateso yule tajiri akainua kichwa akamwona tajiri mwenzake Ibrahim. Alafu baadaye akamuona Lazaro kifuani. Alafu Biblia inatuambia akaona ni vyema kumtuma Lazaro aende duniani awaambie mateso yaliyoko kule kuzimu ya kwamba hayafai, wasitende dhambi. Ibrahimu akamwambia kama hawatawasikiliza mitume na manabii, hata akitoka mtu huku hawatamsikiliza pia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hautolisikia neno la Mungu na kugeuka, uwe na uhakika iko eneo baya ambalo yuko yule tajiri na unapaswa kuwepo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani kupitia kifo hiki cha mwenzetu huyu Rachel kiwe ni sababu ya watu kugeuka leo na kuziacha njia zao mbaya. Kiwe ni sababu ya kujutia yale walioyatenda ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, wamgeukie Mungu, kwa sababu iko siku ya tatu inakuja na ni kwa haraka sana. Nilikuwa naangalia kule Marekani kwenye jimbo lile la California, liliteketea kwa muda mfupi sana na watu walifariki wengi.
Walikuwa na matarajio, walikuwa na mipango, walikuwa na mambo mengi, lakini siku moja waliondolewa yote. Wewe ni nani hata ujiamini ya kwamba utaendelea kuishi? Kanisa, tupo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ugeuke, uyache matendo yako maovu, ugeukie Mungu, na siku ile itakapofika uwe pamoja na watakatifu wa Mungu. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, asante. Wewe ni Baba, sisi tu watoto wako. Hatuna msaada mwingine pasipo wewe. Tunatamani tuishi maisha mema yanayokupendeza wewe pamoja na wanadamu wale waliotuzunguka. Tutende mema, tuwatendee mema wengine, ili Mungu hatimaye siku ile ya tatu itakapofika kwa kila mmoja wetu kwa wakati wake, tuweze kuja kule kwako ambako Yesu Kristo amesema anakwenda kutuandalia makao, ili mahali atakapokuwepo yeye na sisi tuwepo. Asiwepo hata mtu mmoja atakayepotea miongoni mwetu. Tusaidie sasa Mungu, neno lako linapohubiriwa tuweze kulitendea kazi, tusiwe wasikilizaji tu, bali tulitendee kazi, tukakuzalia yale ambayo wewe Mungu unayatarajia, unayakusudia kwa wanadamu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukiamini, na kanisa tuseme amen. Amen.
Tuendelee na utaratibu wa maombi. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunakumbuka ndugu, jamaa na rafiki. Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika imani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu ya kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako. Umwandalie pamoja na sote kufikia mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukilinda imani hiyo, tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele kwa ajili ya kufa na kufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.